Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kufungua nchi na uwekezaji mkubwa wa viwanda na biashara, mnaona kasi ambayo tunaishuhudia ndani ya nchi yetu, uwekezaji mkubwa wa viwanda na biashara ukifanyika, na ni dira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha ukanda huu hapa tulipo kuelekea mpaka kule Mkuranga ni eneo maalum la kuvutia uwekezaji wa viwanda, na hapa wilaya ya Kigamboni nyinyi ni mmoja wa wanufaika, na Mheshimiwa Rais anatambua hilo na ametuelekeza na tayari ameshatupatia fedha ili tuweze kujenga kiwango cha lami barabara ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja inayoanzia kule Kibada, tumeanzia kule kwenda Mwasonga mpaka kutokea hapa Kimbiji, urefu wa kilomita 41. Mheshimiwa Rais nitakapomaliza ziara hii kwa maelekezo yake anataka kuona tuna saini mkataba na kuja kumkabidhi mkandarasi site, kazi ianze. Kwa hiyo ndugu wananchi wa maeneo haya, nyinyi ni wananchi ambao ni wachapakazi. Jukumu la serikali ni kuleta miundombinu. Kwanza lazima muwe sehemu ya ulinzi wa miundombinu hii, lakini kutumia miundombinu hii kujipatia maendeleo. Kwa hiyo baada ya ziara hii, kama nilivyosema, hatua itakayofuata ni kusaini mkataba na mkandarasi, alafu nitarudi tena nikiwa na Mheshimiwa Ndungulile, tutamleta mkandarasi kumkabidhi kwenu. Nimepokea ombi kwamba kilomita hizi 41 zinaishia pale Sheli ambako tulisimama, mmenionyesha kuanzia kule Kibada Mwasonga mpaka hapo Sheli ndio kilomita 41 zinaishia. Kwa vile hizo kilomita 41 anayetuwezesha ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa vile nimewaambia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta hizi kilomita 41 akitaka kufungua Kigamboni iwe ni wilaya ambayo inafunguka kiuchumi, kuvutia viwanda na biashara. Mimi niwahakikishie Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana, na hivi anafahamu niko wilaya ya Kigamboni kukagua barabara hii ya kilomita 41. Ninapeleka ombi kwake leo leo kwamba wananchi wa wilaya ya Kigamboni maeneo ya Kimbiji mpaka tunakoenda lami tutakapoikuta kilomita 7, na wenyewe wanaomba 41 iwe ni jumlisha 7, na ikiwezekana mkandarasi huyo huyo akiwa kwenye kilomita 41 basi ajenge na kukamilisha hizo 7 ziwe kilomita 48. Siku nitakayokuja kumkabidhi mkandarasi, Mheshimiwa Rais atakuwa ameshanipa majibu na maelekezo, nitawaletea mrejesho, lakini mkae mkiamini rais wetu ni msikivu sana na anawapenda sana. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo ninachoweza kuelekeza hapa, meneja wa TANROADS, fanyeni usanifu hizo kilomita 7 zikamilike. Alafu tutakaporudi kumkabidhi mkandarasi tutakuwa tumeshamuomba Mheshimiwa Rais atupe kibali ili kilomita hizi 7 ziwe ni sehemu ya kilomita 41 ambazo tutaanza kujenga kiwango cha lami. Wa TANROADS, barabara tuliyoipita isisubiri mpaka mkandarasi aanze kujenga kiwango cha lami, kwa sababu bado wananchi hawa wanaitegemea kama barabara ambayo inawasaidia kwenda maeneo mbalimbali. Yapo maeneo ambayo hayapitiki vizuri, muyatengeneze ili mkandarasi atakapokuja kuanza kujenga kiwango cha lami kuanzia hivi sasa mpaka kipindi hicho, wananchi hawa waendelee kupata huduma ya barabara bila shida.
Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba kwa niaba yako kwa ukamfikishie Mheshimiwa Rais, mnapoweka 41 mmalize na hizi kilomita 7 ambazo zinakuwa zinabakia ili ziwe zote kilomita 48 ili wananchi wetu waweze kupata barabara ya kiwango cha lami moja kwa moja. Kwa unaweza kuona ni namna gani tutakuwa tumepunguza adha kubwa sana, ni nusu zaidi ya wilaya ya Kigamboni.
Sasa hivi tuko kwenye kukamilisha taratibu za kusaini mkataba wa hizo kilomita 41.
Na gharama ya mkataba wenyewe, ya kazi yenyewe itakuwa ni bilioni 83.886. Muda utakuwa miezi 20, muda wa utekelezaji wa mkataba.